Alright, mtazamaji, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi pate kuenenda kwa pamoja kwenye sehemu yetu ya Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Madu Mandala. Na moja kwa moja basi niruhusu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu niweze kujuza kwa kiduchu tu ni maeneo yapi ambayo niliweza kufika. Nianzie katika eneo la Matendeni kule Embu, Matendeni Embu, ambapo basi kuna shamba boy mmoja wa hapa alienda sokoni kununua nyama kilo 3 na kumsihi kijakazi wa boma kuandalia familia ya mdosi. Jamaa alichukua hatua hiyo kwa kuwa mke wa mdosi alikuwa akimnyima nyama na kuagiza aandaliwe githeri kavu na ugali kwa sukuma wiki. Bila kujua lengo la jamaa, mdosi alishukuru kwa kujitolea kwake alipofahamishwa na yaya nyama ilikotoka. Naam, akamwambia Mungu akubariki sana kijana, wewe ni mkarimu kweli. Kwa hivyo alipomwambia hivyo, unajua saa hizo alimwambia aleta nyama, msichana akamuuliza, mama akauliza msichana imetoka wapi? Akasema ni boy ndiye amebai. Tuseme tulisema boy. Ni boy ndiye amebai. Akamwambia oh sawa. Wakakula. Walipokula boy akakuja akamwambia oh asante kwa kununua. Sikujua wewe ni mkarimu hivyo. Mungu akubariki sana. Mama anatamka baraka kwa boy. Na unajua mama tayari ashararua hiyo nyama, ameifyeka kilo 3. Si mchezo, hata ingine imebaki kwa sufuria kidogo. So anamwambia asante, kumbe wewe ni mkarimu sana, Mungu akubariki. Boy akasema oh, ndio opportunity kumwambia. Akamwambia mama, ilibidi ninunue tu kuonyesha nyama si kitu ya muhimu sana kwangu. Umekuwa ukinunua nyama hapa, mnunua kuku na mnaninyima, mimi nakula mboga, nakula githeri kavu na mnaninyima, na sasa hizi nikaona acha niwanunulie mkule. Mtu akikwambia hivyo ndio ushakula. Utaweka vidole kwa mdomo utapike, na hata ukitapika utatapika yote na supu yake. Alimweza. Nafikiria ni funzo kwa mama. Hakuna wakati mwingine atafanya tabia kama hiyo, au sio? Sijui kama amefundishika ama kuna wengine hata anafika mahali afute kazi. Sema unanidharau. Kwa hivyo sijui wewe wasemaje. Ni funzo kwake, amejifunza kitu au la? Haya, tafakari zaidi. Ilifanyika wapi? Eneo la Embu. Nafikiri watu wenye tabia kama hiyo wacha liwe funzo kwenu. Nikitoka Embu nikavuka mpaka Bomet, eneo laitwa Tenwek. Tenwek kule Bomet, ama basi kuna polo moja wa hapa aliwataka kaka za demu wake wacheze mbali walipomshinikiza amoe kidosho huyo. Kulingana basi na duru ni kwamba demu na Jombi walijaliwa mwana hivi majuzi baada ya wawili hao kuwa katika uhusiano wa kimapenzi kwa muda mrefu. Naam, kaka za kidosho huyo walisubiri jamaa amuoe mpenziwe, na walipokosa kuona hata dalili ya wawili hao kufunga ndoa, wakaamua kumkabili jamaa huyo kuhusiana na tendo hilo. Hai, jamaa anaenda kwa, unajua huyu ni dada yenu, amekuwa mjamzito, amepata mtoto. Mtoto mnajua nani baba yake. Baba yake naye amekubali mtoto wake. Kwa hivyo amepata mtoto hapo, kwa hivyo mnashindwa. Nini nawasumbua? Dada yenu ana kazi yake, na maybe anafanya kazi pale, ana kazi yake kidogo. Huyu jamaa ana kazi. Kwa hivyo ni watu ambao wakioana watajikimu kimaisha tu vizuri. Kwa hivyo nini nafanya wanakaa separate? Wanangoja waoane, miaka inasonga. Wakasema hapana. Wakaamua kuendea ndugu. Wanamwambia wewe bana, tumengojea sana, we nawe mbona kalisha dada, unajua dada yetu ana mtoto na wewe hutaki kujukumika. Mtoto anahitaji baba. Kwa hivyo muoane, mkae pamoja, mlee pamoja. Jamaa akamwambia, ni dada yenu ndiye amekataa kuolewa. Dada yenu amekataa. Amesema yeye hatawahi olewa. So nifanyeje? Nampenda ndio, lakini amekataa, nifanyeje? Jamaa walibaki wamenyamaza, wamenyaa. Kweli ukifika mahali upate kitu kama hicho kimetokea, utadu. Ndiposa huwa anasema usiingilie mambo ya wawili wanaopendana, utabaki hapo peke yako. Kwa hivyo ilibidi wabaki wamefunga vinywa vyao. Walikuwa nadhani wanatetea dada yao, kumbe dada yao ndio basi amekuwa kichwa ngumu. So sijui. Naam, akiwa ni wewe utadu. Kwenye Pitapita. Hakikisha kwamba tunapozidi pale kwa pamoja umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Naam, nikitoka kule basi nikavuka moja kwa moja hadi eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa, dem mmoja wa hapa alimfungulia roho Polo aliyekuwa akimrushia ndoana na kumwambia hangeimeza chambo yake kwa sababu alikuwa ameonjesha marehemu baba ya jamaa tunda. Yani in short, Demana, unaenda unapata msichana mrembo mahali, umemkatia, umerusha mistari kama yote, unaona huyu sasa, huyu ndio mke, wife material. Alafu ai, wakakaa wakakaa, huyu msichana anashindwa tu, ndugu nitamwambiaje? Akafika mahali akasema acha nifungue roho, akamwambia mimi nilikuwa mpenzi wa baba marehemu baba yako, ndiye ameaga dunia, lakini tushaihusika naye kwa tendo la ndoa, kwa hivyo siwezi kuwa mpenzi wako, nilikuwa mpenzi wa baba yako alafu pia wako. Jamaa anashindwa, ha? How? Yaani kile kinanishangaza pale ni ndugu hapa anakatia msichana ambaye alikatiwa na baba yake. Najiuliza, kwani ni huyu msichana na mwili mdogo mpaka anakaa msichana mdogo, amechapa makeup mpaka anakaa msichana mdogo, kumbe ni msichana miaka imesonga, ama ni mzee alikatia kama msichana kadogo. Kwa hivyo kanarudishana huyu kijana, sielewi. Ama huyu kijana katia mama ambaye anarudishana na baba yake marehemu, sielewi. Ai, wazee tujiheshimu, mama pia tujiheshimu. Hey, maana unaona vile tunachanganya watoto wetu, unachanganya. So ulikatia kama msichana kadogo, umeaga dunia, ndio mtoto wako anakaa. Surely ni tabia gani? Kwa hivyo please tuheshimu umri wetu na tufanye vitendo ambavyo vinafaa. Ilifanyika wapi? Likoni, Mombasa. Nikitoka Likoni Mombasa nimalizie katika eneo la Muheya, inaitwa Muheya kule Bungoma, watu wa Bungoma. Naam, kuna kalamini mmoja wa hapa aliyefika kwa mganga eneo hili ili eneo hili alisimulia alivyomrai kupunguza bei ya huduma zake, lakini babu huyo akadinda. Yani wewe, yani watu wameanza kubagain mpaka kwa mganga. Una bargain mpaka kwa mganga. Ai, kwa Yesu ni bure. Hamna gharama yoyote kwa Yesu. Mbona una bargain mpaka kwa mganga? Si mwende tu Yesu, utapata uponyaji wako, utapata raha yako, utapata jibu lako. Maana hata huyo mganga aliumbwa na Yesu, aliumbwa na Mungu. Kwa hivyo tumwendee Mungu ambaye ndio mwanzo tena mwisho, muweza wa yote. Kimbilia mganga, hata kusaidia. Huenda hana msaada ndiposa hawezi punguza bei, kwa sababu anajua hawezi kusaidia. Kile umeuliza ni kigumu sana. Kwa hivyo anyway, wakati mwingine ukienda kwa mganga na ameshindwa, anafika mahali anakutrick ndio ukose ushindwe kufanya kile anakuambia, kwa sababu anajua hawezi. So we nimeachia pale. Ni katika pita pita za kwangu ulimwenguni humu mna mambo. Iwapo basi ungependa kusemezana nami pale, ndio hiyo nambari yangu ni 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako hapa chini na itakuwa vema zaidi. God bless you. Subscribe pale na nawapenda zaidi. Ambapo tutasema ni kwenye pita pita za kwangu, ambapo wewe wenyeji tutasema hivi: kuishi kwingi kuona mengi, lakini kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Subscribe and bye bye.